Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Yes. Linaandika gazeti hili pia habari nyingineyo hapa. Mpiga kura sasa ni ruksa kujihamisha kituo mtandaoni.
Okay.
Habari ipo ukurasa wake wa 4 ikiendelea kwa urefu zaidi, lakini nafikiri pia itapita elimu zaidi kuweza kuwaelekeza na kuwafundisha ni namna gani Watanzania hawa wanaweza kujihamisha kutoka kituo fulani walichojiandikishia na kujipeleka katika kituo kinginecho ambacho watahitaji kupigia kura kwa wakati huo.
Yaani mfano wewe si umehama kituo.
Yeah.
Mimi hapa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukafanya huo utaratibu.
Lakini pia
Au ndo ile labda kwa mfano inaweza katokea labda wewe umejiandikisha labda Mwembe Togo.
Ndio.
Ile siku ya kupiga kura haupo Mwembe Togo.
Ndio.
Ndio, ulishahamia Kivavi?
Upo.
Au labda hata umesafiri kwa muda mrefu, si ndio eh?
Yes, kabisa kabisa.
Ndio.
Alright.
Najihamishia tu.
Okay.
Lakini pia tutataka kujua ufafanuzi zaidi kutoka NEC. Vipi kwa mtu ambaye yeye anaweza kawa labda amejiandikishia labda kituo Y na amehamia kwenye kituo labda X, lakini bado akapenda kuendelea kupiga kura katika kituo kile kile Y.
Au utaenda.
Hali ikoje?
Sasa jamani, hiyo hiyo
Utaenda tu.
Hiyo unaenda.
kweli Brown jamani.
Mimi nataka nijue. Maana mimi kuna sehemu moja nataka nikashughulike.
Eh.
Nataka nikashughulikie mtu.
Ah, kuna mtu umempania. Ana shida gani huyu jamaa?
Hatoi salamu.
Umehisi kura moja ya kwako utamshughulikia mtu?
Ameanza dharau.
John.
Kura moja ni kubwa sana. Huoni Sugu kura mbili tu.
John.
Leo hii mambo hayaeleweki.
Msigwa.
Ah.
Kwenye eneo la kura ndugu yangu moja tu.
Moja tu.
Ni kubwa kaacha kabisa.
Ni kubwa mno.
Yaani kama ni 100.
Ni vipi ambapo utakuwa umejipanga kumshughulikia mtu afu asishughulikiwe?
Yaani kama ni 100.
Ndio.
Alafu ikakosekana moja.
Moja, mtu ashashughulikiwa.
Ikawa 99. Sio 100 hiyo.
Nyie achieni tu. Mimi nitaangalia namna jinsi ambavyo itakuwa. Kama itakuwa ni njia rahisi basi nitajiandikisha.
Sema unapenda sana visasi wewe.
Ndivyo nilivyo. Kila mtu ana madhaifu yake. Nayo ni madhaifu yake.
Kwa hiyo wewe Brown ndugu yangu na ule usemi kwamba adui unaishi naye hivyo hivyo.
Adui Unajua adui ukimwacha atakuja kukudhuru. Mimi nakwambia.
Lakini ukweli ni kwamba sio uhalisia wake.
Ni vile ambavyo watu wanaichukua na kuitafsiri na kuona inafaa kwa wakati gani.
Wewe.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.